Naitwa Mohamed Yakubu kutoka Tanzania Salama Foundation, ambaye ni mwenyekiti wa Tanzania Salama Foundation. Kuhusiana na makamu mwenyekiti, tunatarajia Chama cha Mapinduzi tutapata makamu mwenyekiti ambaye mtulivu, mwenye hekima, ambaye anastahiki kwa nafasi hiyo na kumsaidia mheshimiwa mwenyekiti pamoja na chama chetu, kwa sababu nafasi ya makamu mwenyekiti ni nafasi ambayo uhalisia wake mkubwa ni kumsaidia mwenyekiti, na ukizingatia mwenyekiti wetu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mwenye makamu atakuwa kusimamia. Tuna imani kubwa tutapata mtu stahiki, na kama unavyojua CCM tuna hazina kubwa ya viongozi vijana na wenye umri mkubwa kidogo. Utekelezaji wa serikali ya Mheshimiwa Rais Samia kipindi hichi imefanya kazi kubwa sana, kazi nzuri na kazi kubwa kwenye sekta zote, sekta ya uvuvi, sekta ya usafirishaji, sekta ya afya, sekta ya madini, sekta ya utoaji haki za mahakama, kilimo. Hakuna sekta ambayo iliyoachwa nyuma. Moja ya chama cha upinzani ambacho kitachofanya uchaguzi tarehe 21, kwanza kuna vitu viwili vya kuambia. Moja, waige kutoka CCM, na ndio maana mikutano yetu mingi tulikuwa tunawaalika waje waone na wajifunze kwetu chaguzi zetu zinakwendaje. Pili, nawaambia waache kiki, waache kutafuta kiki ambayo ya kutaka kuleta tension kwamba eti kuna ugomvi makundi mawili au matatu. Hiyo ni kiki tu, mimi nasema waache kiki kuonyesha kwamba chama ni kikubwa. Haina ukubwa huo chama kile. Haina ukubwa huo, kuna vyama vikubwa chini kupita kile. Umesikia bwana? Waache kiki, hiyo ni kiki tu. Sasa kuna eti ugomvi sijui huyu na huyu na yule, hakuna. Hawana. Waache kiki. Wafanye uchaguzi wa kwao wa haki na amani itawale. Kubwa ni hilo. Hili bwana, sisi tunalikemea. Tunalikemea kabisa kwa sababu wao wameteuliwa na wamepewa dhamana na Mheshimiwa Rais ili wamsaidie kwenye nafasi, kwenye wizara ambazo wapo. Kwa hiyo tunataka kuwaambia waache tamaa ya kuwaza kiti cha urais. CCM tunaongozwa na kanuni na katiba na taratibu zetu tunazo. Kwa hiyo hilo swala la wao kugombea, waache mawazo, wafanye kazi ambazo Mheshimiwa Rais alizowapa, watumikie wananchi kwa nafasi zile walizopewa. Swala la kuwaza urais baadhi ya mawaziri waliache. Tetesi ipo, tetesi ipo, kuna baadhi ya mawaziri wakitamani kiti cha urais na wanajijua. Kwa tunawaambia sisi tupo na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu, tunaye. Wao wakae pembeni, wasubiri muda wao ukifika. Mwenyezi Mungu akituweka hai, inshallah muda ukifika watagombea.